Kunyamaza Bwana. Asante Bwana. Nifundishe kunyamaza, nifundishe kunyamaza, nitulie uweponi mwako, nitulie uweponi mwako mimio. Nifundishe kunyamaza, nifundishe kunyamaza, nitulie uweponi mwako, nitulie uweponi mwako. Mimi sitaki kusema maneno yangu ya siri, maadui wametega masikio, wanataka waone nikiongea, ili wanitegee mitego, ili wanitegee mitego. Bwana, nifundishe kunyamaza. Bwana, nifundishe kunyamaza mimi oh. Nifundishe kunyamaza. Bwana, nifundishe kunyamaza, nitulie uweponi mwako, nitulie uweponi mwako, nifundishe kunyamaza mimi Baba, nifundishe kunyamaza, nitulie uweponi mwako, nitulie uweponi mwako. Hey Yesu, nifundishe kunyamaza. Baba yo, nifundishe kunyamaza, nitulie uweponi mwako. Bwana yo, nitulie uweponi mwako. Ukiwa mtu wa kuongea, watu wanakujua. Ukiongea maneno mengi, watu wanakujua. Siri zako jifunze kujificha wewe, siri zako zifunze kuzificha wewe. Ukinunua shamba usiwe mwepesi wa kusema, ukinunua gari usiwe mwepesi wa kusema.
Unyamaze.
Unataka kuolewa usiwe mwepesi wa kusema, unataka kuoa usiwe mwepesi wa kusema.
Unanyamaza tu. Yesu mwenyewe akufunze kunyamaza.
Kuna leo watu wanalia yeye, walisema siri zao kwa watu, wachumba wamewaacha mama, wachumba wamewatoroka.
Mara mingi maneno yanauma.
Ukifuatilia kujua ni kwa nini baba, unajua ya kuwa walisema siri, maadui wakaenda wakasema kwao, wakawategea mitego ya kuwatenganisha. Mfano wake Yusufu aliota ndoto, akawaambia ndugu zake. Ndugu zake hawakupenda ndoto hiyo, wakapanga kumuua, wakapanga kumshusha chini, wakajiuliza ya kwamba itakuwaje mtoto mdogo sisi tumuinamie. Wakasema ya kwamba itakuwaje mtoto mdogo sisi tumsujudie. Hii mama, na kufunza popote ulipo, jifunze kunyamaza wewe,
Usijifunze kunyamaza.
jifunze kuficha siri,
Weka siri ndani yako.
jifunze kuficha ushuhuda wako.
Ushuhuda weka siri.
Wengine wako makanisani Asifiwe. Ninataka kwenda ng'ambo. Unaona mipango yako inaanza kuwa na kasheshe kwa sababu ulisema siri. Mwambie Yesu, nifundishe kunyamaza ili nichunge maneno yangu. Mwambie Yesu, nifundishe kunyamaza ili niyachunge maneno yangu. Nifundishe kunyamaza, nifundishe kunyamaza, nifundishe kunyamaza, nitulie uweponi mwako. Mimi yoyo, nitulie uweponi mwako. E Baba, nifundishe kunyamaza, nifundishe kunyamaza. E Baba yoyo, nitulie uweponi mwako, nitulie uweponi mwako. Ero, nifundishe kunyamaza. E Yesu, nifundishe kunyamaza, nitulie uweponi mwako, nitulie uweponi mwako. Mfano wa Yesu amezaliwa Nazareti, siri imejulikana na mamajusi, wakaenda kumsujudia mtoto. Mfalme Herode akawaambia ya kwamba mukifika huko mulilete siri hii, amezaliwa wapi mfalme wa amani? Amezaliwa wapi Mungu mwenye nguvu? Munije muniambie, nami niende niwasujudie. Muje nami muniambie, nami niende nimsujudie Herode. Nia ya Herode sio kumsujudia Yesu, ili aone jinsi atakavyomuua Yesu, ili wanadamu wasiupate wokovu. Nifundishe Bwana yoyo, nifundishe kunyamaza, nifundishe kunyamaza, nitulie uweponi mwako, nitulie uweponi mwako. Nifundishe, nifundishe kunyamaza, nifundishe kunyamaza, nitulie uweponi mwako, nitulie uweponi mwako. Baba, nifundishe, nifundishe kunyamaza, nifundishe kunyamaza. Baba, nifundishe, nitulie uweponi mwako. Sitaki maneno we, nifundishe uweponi mwako. Sitaki kuongea, nifundishe kunyamaza. Sitaki kusema sema, nifundishe kunyamaza. Mimi yoyo, nitulie uweponi mwako, nitulie uweponi mwako. Baba, umekosa kwenda ng'ambo kwa sababu we ni mdomo kaya. Aha. Kwa sababu unasema maneno mengi, maadui zako wanaona jinsi ya kukumaliza. Baba he. Dada, leo umekosa amani kwa ndoa yako kwa sababu wewe ni mtu wa kuongea ongea.
Jifunze kunyamaza. Unaongea ovyo ovyo
Leo hii mume wako mnapigana sana
kwa sababu ya maneno yako.
kwa sababu ulitoa siri. Wewe ndugu, unafanya kazi afisini, Unafanya wapi kazi? Ninafanya Nairobi, ninafanya Webuye. Wakakuuliza tena, unapata mshahara ngapi? Ukasema milioni 1. E ndugu, wewe unatoa siri. Ukitoka nyumbani, ukirudi kazini, kazi inaanza kusumbua, kazi inaanza kushuka chini.
Kwa sababu ya siri uliyotoa.
Unafutwa bila kuombea,
Ulitoa siri pasipo kujua watu
unafutwa bila kupangwa pangwa.
Tunaumia kwa sababu ya maneno.
Unarudi nyumbani, unajiuliza, mimi mbona niko hivi eh?
Kuna wale ambao wamekaa chini kwa sababu ya maneno yako, wamekaa kwenye vikao
Leo hii nakwambia, ulisema siri
ili wakurudishe nyuma.
mama, ulisema siri, wakajua jinsi watakumaliza we.
Ah.
Nifundishe mama, nifundishe kunyamaza, nifundishe kunyamaza, nitulie uweponi mwako, nitulie uweponi mwako, nachunga siri, nifundishe kunyamaza. Waimbaji wenzangu, nifundishe kunyamaza, nitulie uweponi mwako, oh, nitulie uweponi mwako. Kwenye ndoa yako nifundishe kunyamaza, mwambie huyu Yesu, nifundishe kunyamaza, nitulie uweponi mwako, usinyamaze tu, nitulie uweponi mwako, usiwe wa kuongea ongea, nifundishe kunyamaza, jifunze wewe, jifundishe kunyamaza, nitulie uweponi mwako, nitulie uweponi mwako,
Nifundishe kunyamaza.
Nifundishe mama yo, nifundishe kunyamaza, nifundishe kunyamaza mbele zake Bwana, nitulie uweponi mwako. Waimbaji wenzangu, nitulie uweponi mwako, usiseme siri Baba, nifundishe kunyamaza, umwambie Yesu, nifundishe kunyamaza, nitulie uweponi mwako, nitulie uweponi mwako, nimwambie Yesu, nifundishe kunyamaza, usiwe wa kusema,
Nifundishe kunyamaza,
nitulie uweponi mwako,
nitulie